Tutakuwa na maandalizi ya siku 3 kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Biashara United, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mashabiki wa Yanga tunawaambia hizi ni mechi mbili za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni vizuri tukajumuika pamoja katika kusherehekea kukamilisha mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022, kwa sababu tukiwa pamoja pale uwanjani, wale wakali wa VIP B, VIP A, wengine wote tukiwa pamoja pale tukawasupport wachezaji tukachukua pointi hizi 6, maana yake tutakuwa tunaingia mwaka unaofuata tukiwa kileleni juu zaidi na makoti yetu, kwa sababu kileleni kuna baridi kali. Kwa hiyo kila kitu sisi kwa upande wa uongozi na timu kinakwenda vizuri. Tunawaachia kazi mashabiki ya kuja kuanikiza siku ya tarehe 26 na siku ya tarehe 31 ili tuweze kuingia mwaka mpya kwa kishindo kikubwa zaidi. Hali za afya ya wachezaji wetu zinaendelea vizuri. Baada ya ile hali waliokuwa nayo kule Sumbawanga ambayo madaktari walifanya kazi kubwa sana kufuata mwongozo ule uliotolewa na wizara katika medication na vitu vingine, hatimaye wachezaji wakapambana, na walivyorejea hapa tulikuwa na wachezaji watatu ambao kidogo hali zao hazikuwa nzuri, kwa maana kwamba walikuwa bado wanaendelea kupata yale mafua na vitu kama hivyo, lakini timu yetu ya madaktari ilikaa nao jana na kuwapatia matibabu na hatimaye wakawaruhusu kwenda majumbani kupumzika kama ilivyokuwa kwa wengine.